Habarini za asubuhi, si bado haijafika mchana. Nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi ya leo na siku ambayo ametujalia. Ni siku nzuri sana ambayo tumeweza kuamka na kuanza majukumu yetu. Pia niwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika angalau kusikiliza hili ambalo tunalo. Ni dogo lakini pia ni kubwa kwa Watanzania ambao tunaamini wana uhitaji hasa kwenye hili ambalo tuna introduce leo au tunalitambulisha leo. Mimi niseme tu kwa kifupi kwamba ni shukuru Mama Mia Soko kwa kunichagua kuwa mjumbe, mwakilishi, si ndio? Balozi, balozi. Unajua wajumbe wamekaa kichwani bado hawajatoka. Swala la uchaguzi bado halijaisha. Nimekuwa balozi kwa kuwa mmenichagua, lakini pia sijajua hasa vigezo gani mlitumia, lakini niseme tu wapo wengi sana ambao wanastahili kuwa mabalozi wa Mama Mia Soko, lakini mpaka mmenichagua mimi, hivyo inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo mmeamua kuvichagua kutoka kwangu na mmeamua kunipa nafasi. Nawashukuru sana sana sana. Pia niwashukuru wa Tanzania, wanasema an advance Thanksgiving. Nawashukuru wa Tanzania ambao wataipokea hii bima ya afya, kwa sababu naamini wapo wengi wanaohitaji, lakini labda walikuwa hawajawahi kuisikia wala kuijua, au haijawahi kuwepo package kama hii ya bima ya afya. Kwa hiyo niwashukuru wa Tanzania kwamba watalipokea hili ambalo tunaenda kulitambulisha kwao. Kwa majina ya vitambulisho naitwa Conrad Kennedy Coy. Majina ya kutafutia ugali naitwa Coy Mzungu, lakini siku hizo wamebadilisha wananiita Tarzan. Yaani mimi ndo yule mtu pekee ambaye anaweza kuzungumza na wanyama na kuweza kusikilizana nao vizuri. Leo siko peke yangu kama Coy Mzungu ambaye amekuja kuwa ambassador wa bima ya Mama Mia Soko ambayo ni afya yako mtaji wako. Afya yako mtaji wako. Nimekuja hapa na timu nzima ya Cheka Tu, lakini ya comedians wa Cheka Tu, lakini pia nimekuja hapa na watu muhimu sana kwetu sisi kama wachekeshaji, au watu muhimu sana kwenye kiwanda hichi cha ucheshi Tanzania, ambao ni wazee wetu. Kwa sisi vijana, kwa sisi wachekeshaji hawa ni babu zetu, yani sio baba zetu, ni babu zetu, ni watu ambao wamefanya hii sanaa kwa muda mrefu sana. Najua ukiwa unaona hapo unaweza ukajiuliza mbona hao wapo hapa, lakini balozi ni Coy. Kuna jambo ambalo limefanya kwa nini wawepo hapa ambalo nitalizungumzia baada ya muda si mrefu. Mimi niseme tu Watanzania wengi wanahitaji bima, kitu ambacho ni cha kweli. Mimi mpaka na kuwa balozi hapa, niseme tu kwa ukweli nilikuwa sina bima. Kwa sababu ningekuwa tayari na bima labda ningejiuliza ya nini. Kwa vile nilikuwa sina bima, nilivyoelezewa kuhusu afya yako mtaji wako, nikaona kuna umuhimu sana wa mtu kuwa na bima na kuna umuhimu sana wa watu kujua manufaa ya bima. Yaani ukiwa na bima faida zake ni nini. Lakini katika kila jambo kuna changamoto zake. Tumeangalia kwenye bima nyingi kuna changamoto ambazo zinawafanya watu wengi wakiwa na bima bado wanaingia gharama zaidi ya kuwa na bima walizonazo. Na unapokata bima ni kwa sababu kwa asilimia kubwa unajua maisha yana down and falls, ups and downs. Kwa kuna siku unaweza ukawa unahitaji matibabu lakini una hela mkononi. Kwa bima inatakiwa iwe sehemu ya kukukava wewe ili uweze kupata matibabu au uweze kupata kufanya check up pasipo kuingia mfukoni kutoa pesa yako. Kwa Mama Mia Soko wametupa kifurushi ambacho kinatuhakikishia kwamba endapo utapata tatizo utakalohitaji hospitali, utakalohitaji daktari, basi hautoingia mfukoni kwako kutoa fedha yako. Hichi ni kitu ambacho ni cha msingi sana kwa watu kufahamu. Mwingine anaweza akajiuliza hiyo bima ina tofauti gani na bima zingine. Cha msingi hasa kwa hii bima ni kwamba utakapopata hitaji la kihospitali, hitaji la kimatibabu, ni kwamba hutoingia mfukoni kwako kutoa fedha zaidi ili uweze kupata hiyo huduma. Cha msingi utatumia kifurushi chako ili uweze kupata hiyo huduma. Kwa hiyo afya yako ni mtaji wako, kwa sababu unapopata huduma yote ya kiafya ni kwamba unailinda afya yako, unajali afya yako. Kwa hiyo afya yako mtaji wako, kifurushi hiki kitaweza kukufanikisha wewe kuilinda familia yako na kujilinda na wewe pia kama mnufaikaji wa kifurushi hiki cha bima. Sasa mimi kama ambassador nilivyopewa fursa hii na kama ilivyo ada ya Coy Mzungu, Mimi hamna kitu nakifanya kwa ajili yangu peke yangu. Mimi kila opportunity ninayoipata, kila nafasi ninayoipata, naamini kuna Watanzania wenzangu ambao nao wana kipato cha kati na wana kipato cha chini, wanaweza akawa hawana uwezo wa kumiliki zile bima kubwa ambazo zitawafanya wafike mahospitalini au kutaka huduma yoyote pasipo kuingia mfukoni kutoa fedha ya ziada. Nikasema niwakumbuke na watu ambao wapo kwenye ulimwengu wangu, namaanisha watu ambao wanafanya kitu tunachokifanya sisi. Unajua sisi wasanii bwana, kwa muda mrefu sana imekuwa msanii akiumwa tunasikia tu anachangisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba jamani fulani ana tatizo, tunahitaji kumtolea kiasi fulani ili aweze kwenda kupata matibabu na hivi. Sasa ili tusiweze kufika huko, Mama Mia Soko ametuletea afya yako mtaji wako, ambao ni package rahisi sana kwa mtu ambaye hana ajira rasmi, ni mtu ambaye amejiajiri, lakini pia ni mtu ambaye anahangaika kupata kipato cha hapa na pale ambacho hawezi kutoa mamilioni ya fedha kununua bima ya afya. Kwa hiyo nilivyopata hii nafasi nikasema niwakumbuke watu ambao wamekuwepo kwenye kiwanda hiki cha ucheshi kwa muda mrefu, wamekuwepo wakifanya vile ambavyo tunavifanya sisi. Yawezekana sisi tunafanya kwa njia tofauti kidogo, lakini yawezekana tusingeaminika bila wao kuanza hiki ambacho walikianza wao. Kwa leo comedy inaaminika, leo comedy inaheshimika ni kwa sababu ya watu ambao walijitolea, walikuwa mavolunteer ambao labda hawakunufaika kabisa na hiyo comedy ambayo waliifanya. Lakini leo tunapoongelea watu wanapata kulipwa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kufanya tu comedy, ni kwa sababu kuna watu walijitolea wakafanya na wakaaminisha wazazi wetu, wakaaminisha ndugu zetu kwamba kijana wako anaposema anataka kuwa mcheshi, yawezekana anataka kuwa kama Pembe. Kijana wako anapotaka kuwa mcheshi, yawezekana anataka kuwa kama Senga. Sasa hawa ambao tunawatolea mfano ni watu ambao kwa sehemu kubwa wakunufaika na haya mambo ambayo tunayapata sisi sasa hivi. Kwa hiyo tunaponufaika na hivi vitu tukiwakumbuka, nadhani ni jambo jema sana, ili wanapopata angalau janga lolote nao wasikimbilie kuchangisha kwenye mitandao, wawe na kitu ambacho kitawa backup na wataweza kujihudumia wakiwa pale katika mazingira ambayo wapo. Kwa mimi nilipopata hii nafasi nimeona cha msingi hasa cha kufanya ni kuwakumbuka wazee wangu ambaye ni Senga na Pembe. Hawa ndo wazee wetu ambao tumeanza nao sisi, kama mimi kama ambassador nimeona wazee wangu ni muhimu sana wakapata bima. Sikujua kama wana bima au hawana, lakini niliona manufaa ya bima hii yanawastahili wao, kwa sababu hawa kazi zao ni za kuitwa tu, bwana njoo ufanye, kuna script fulani njoo ufanye. Asipopata hizo kazi, na maana akiumwa hapa katikati hana hela ya kujihudumia, hana hela ya kwenda hospitali, hana hela ya kutoa kununua dawa, hana hela ya kwenda kufanya check up. Kwa hiyo ili aweze kuwa free na kusubiria kazi zingine zimngoje zije, inabidi awe hata angalau na bima ambayo inaweza ikae na mkava kwenye matatizo haya ya magonjwa na familia na nini. Kwa hiyo nikaona niwakumbuke wazee wangu ambao hao wazee wangu leo nitawapatia bima, ambao ndo watakuwa watu wa kwanza kabisa kupatiwa bima hii ya afya yako mtaji wako. Ukijiuliza kwa nini nimewakumbuka hawa, sijamaanisha kwamba wengine wote hawakufanya jambo la msingi kwenye kiwanda cha ucheshi. Hapana, tuna watu wengi sana. Tuna watu wengi sana ambao wamefanya vizuri kwenye kiwanda cha ucheshi na tumewatazamia miaka nenda rudi. Sisi tumekuwa tukiwatazama. Tuna watu wengi sana ambao tunawatazama leo, tunasema bila wao kufanya sisi yawezekana tusingefika hapa. Leo nimeweza kuwafikia hao wazee wangu, lakini mimi naamini kabisa kadri tunavyozidi kuendelea nitaweza kuwafikia wengi zaidi. Lengo langu ni kuhakikisha wasanii hasa wa ucheshi, stand up comedians au wale wanaofanya comedy kwenye film hawapati tatizo la kihuduma za kiafya baada ya kuwa na hii package ya afya yako mtaji wako. Kwa hiyo naamini tutawafikia wengi zaidi, na hawa ambao nimewafikia leo tutawapa bima hapa pasipo kuchangia senti 5 nyekundu. Kwa hawatatoa hela yoyote. Mimi hii nawapa kama shukurani, kama sehemu ya kutambua mchango wao kwenye sanaa yetu, kama sehemu ya kusema asanteni sana kwa kutufungulia milango, kwa kufanya Watanzania wakaamini comedy ni ajira, kwa kufanya sisi leo tukafanya tukanufaika na hichi kidogo tunachokipata. Najua sisi tuliotoka familia ambazo hazikuweza kutukatia bima, na sisi hapa tunakumbuka wazee wetu kwamba bwana nao wanahitaji angalau kupata hichi ambacho tunakipata sisi vijana ambao walitufungulia njia tukaweza kufika hapa tulipofikia. Oh, hiki kidogo tunaomba mkipokee wazee wetu, na tunaomba nyie mkiwakilisha wengine Muwe mabalozi wazuri wa kuamini kwamba vijana tunapowafungulia dunia wakaweza kufanya sanaa zao kama ajira, wanaweza nao wakatumia sanaa zao kuwakumbuka wazee wao ambao walitangulia.